Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na nahodha wa timu ya taifa Taifastars Mbwana Ali Samata ametua nchini na kujiunga na kikosi cha timu ya taifa Taifastars kilichoelekea huko nchini Burundi kwa ajili ya kucheza mchezo wa kufuzu kwenda hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 huko nchini Qatar. Na akasema
Mi sio mechi ya Burundi tu, of course mechi zote ambazo Tanzania inashiriki mi nakuwa na morali ya juu sana, kwa sababu naamini mchango wangu au nikiwepo naweza kuwa msaada kwa timu pamoja na wachezaji wengine. Kwa hiyo kila siku najaribu kuwa na morali na kila siku ninakuwa na morali Tanzania inapokuwa inacheza. Hata kama nakuwa sichezi, lakini morali yangu inakuwa iko juu sana.
Kikosi kamili kilichoelekea huko nchini Burundi kwa ajili ya mpambano huo ni pamoja na magolikipa Juma Kaseja, Beno Kakolanya, Metacha Mnata, mabeki ni Hassan Kesi, Haruna Shamte, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Kevin Yondani, Erasto Nyoni, Idi Mobi na wengine ni Himid Mao, Jonas Mkude, Ali Nganzi, Frank Domayo, Salum Abubakar Sure Boy, Mohamed Banka, Abdulaziz Makame, Hassan Dilunga. Kwa upande wa washambuliaji ni pamoja na Mbwana Ali Samata, Simon Msuva, Faridi Musa, Ayubu Lianga, Idi Suleiman Nado, Idi Yusufu almaarufu kama Adi Yusufu na Eliuta Mpepo. Kuelekea mchezo huo, Juma Kaseja amesema,
Mimi nadhani maandalizi kwa mazuri. Cha kwanza ni wachezaji wote wako salama. Wachezaji waliochaguliwa kwenda kwenye safari wako salama. Hilo ndio kubwa ambalo tunaweza tukamshukuru Mungu. Mimi naamini maandalizi yashafanyika. Kilichobakia ni kwenda kucheza dakika 90 za mchezo wa kwanza. Ngumu kwa sababu ni timu mbili ambazo zinaingiliana. Kuna wachezaji wanacheza Tanzania lakini leo wako kwenye timu ya taifa Burundi. Ni watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini hakuna jinsi, tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kwanza. Tanzania. Hii ni timu ya Tanzania inawakilisha nchi ya Tanzania. Kikubwa ni dua. Sisi tunaenda kupambana ndani ya uwanja, wao wako nje wanatuombea dua. Mimi naamini lengo la Watanzania wote ni kuona timu inakwenda hatua ya makundi.
Basi tunatakia kila la heri timu yetu ya taifa Taifastars iweze kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa kwanza huko nchini Burundi hapo kesho tarehe 4 mwezi wa 9 2019, na katika mchezo wa marudiano utakaopigwa tarehe 8 mwezi wa 9 2019 katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, na kuhakikisha kuwa tunawatoa Burundi na kuingia katika hatua ya makundi kuwania kufuzu kombe la dunia Qatar 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.